SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Jumatatu ya tarehe 9 Septemba 2019, time ya nzuri kabisa ya kuendelea kupeana updates, na mimi ndo Mr. Update wako nafahamika kama Danzo. Jumamosi ya juzi ilikuwa ni sherehe au harusi ya Harmonize na mpenzi wake Sara, harusi ambayo ilihudhuriwa na watu kibao tofauti tofauti, tena wale ambao wanaonekana ni watu wa karibu sana na Harmonize. Maswali yalikuwa mengi sana kuhusiana na harusi hiyo hapo, ilikuwaje watu wa WCB hawakuonekana, mameneja watu tofauti tofauti wa WCB hawakuonekana kabisa, licha ya wengine kuwepo hapa town na nini na nini, lakini kikubwa ni kwamba moja kati ya watu ambao walihudhuria sherehe hiyo hapo alikuwa ni Zamaradi Mketema, ambapo baada ya kuhudhuria sherehe hiyo hapo Zamaradi Mketema alijikuta anampakulia minyama ya kutosha Harmonize kwa kile ambacho amekifanya, na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video pamoja na picha za kutoka kwenye matukio na kusindikizia na caption class class class. Kuna kitu kimoja nimejivunia sana kwako siku ya jana. Kwa nafasi na heshima kubwa ulionayo kwa sasa, ungeweza kukusanya watu wa kila aina kutoka sehemu mbalimbali, kuanzia viongozi wa serikali, wasanii na wengi mnaoishi vizuri na kuheshimiana kama ambavyo umekuwa ukifanya siku zote, na watu wakajaa. Lakini ukaona usherekee kwa utofauti kabisa. Kitendo cha kukusanya wenzako uliocheza nao utotoni na kusoma nao kutoka kijijini ukawaleta Serena kwa ajili tu ya kujumuika kwenye sherehe yako kubwa ni jambo kubwa mno. Angalau nimepata moja ya siri ya kwa nini unakubalika kwenu ni kwa kuwa haujapakataa. Maana kuna msemo unaosema nabii hakubaliki kwao, lakini kwako imekuwa tofauti sana. Wamakonde wote wanajivunia wewe. Umekuwa ni mmoja kati ya manabii wachache waliokubalika kwao. Nina uhakika haijaja tu, maana sidhani kama wewe ni Mmakonde wa kwanza kuimba, ila umetengeneza kutokana na lifestyle na jinsi ambavyo unapeperusha bendera ya kwenu kwa ufahari mkubwa. Umeni impress sana sana, na labda nikwambie kitu kimoja, usiruhusu umaarufu ukakuotesha pembe. Humbleness ni kila kitu. Kumbuka, hakuna anayeweza peke yake. Kila mtu anahitaji mkono wa kumshika, na sisi sote tunahitaji mikono ya kutushika, na mikono yenyewe ni pamoja na wale waliokuja jana, ambao kwa hadhi yako ya sasa ungeweza kuona sio klasi yako tena, ukaamua kudeal na mji mzima, lakini uliwakumbuka na ukaamua kuwathamini kwenye siku yako kubwa mno. Ina maana husahau ulipotoka. Endelea kuheshimu kila mtu kama ulivyo, haushuki leo wala kesho, mdogo wangu. Sana sana naona ukiwa mkubwa zaidi, na umenidhihirishia hilo. Na ili kumaintain hilo, fanya usiishie kwenye kuperform tu, kuwa mkubwa kwenye kila kitu na utaona matunda yake. Nikutakie kila laheri, Mungu akaweke mkono wake kwako sawa sawa na mapenzi yake, maana yeye ndiye anayekufahamu na aliyeruhusu yote tunayoyaona juu yako. So haya hapo ndo manyama masifa kibao ambayo Zamaradi aliamua kumshushia Harmonize kutokana na kile ambacho amekifanya Harmonize kwenye harusi yake. Na bado maswali yanakuwa ni nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na WCB Wasafi, na sababu za kushow up, za kuto kushow up bado hazijulikana kwa nini hawakwenda kwenye sherehe kubwa ya Harmonize. Kwa watoto wa Kiislamu wanasema kufunga ndoa ama kuingia katika ndoa ni kutimiza nusu ya dini. Sasa moja kati ya tukio muhimu kwenye maisha ni ndoa. Baada ya kuzaliwa ni ndoa, then kufariki. Watu wanajiuliza kwenye hili tukio kubwa la maisha, WCB pia wameamua kumtema Harmonize, lakini pia watu wanauliza pia, au kuna uwezekano Harmonize hakupeleka kadi? Kama yeye hakupeleka kadi, ana tatizo gani nao? Au kama alipeleka kadi na hawakuja, wao wana shida gani na yeye? Ni maswali ambayo bado yamebaki kuwa ni maswali open bila majibu yake, lakini mimi nitahakikisha na kuletea majibu haya. So unachotakiwa kufanya ni kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook SamMisago, ila Twitter tunatumia SamMisago TV.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.